Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة ومن الإهانة إلى الكرامة ومن الذل إلى العز ومن السخط إلى الرضا ومن النار إلى الجنة ومن الفقر إلى الغنى ومن الإساءة إلى الإحسان ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ على الزاد أبقي أم لطول مسافتي أتحرقني بالنار يا غاية المنى أين رجائي فيك وأين محبتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ليس لك به علم أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wa Kiislamu, na leo kauli taarifa, lakini tupate waadhi kidogo kisha nitoe kauli taarifa. Yu'ti al-hikmata man yasha, humpa busara, humpa hekima yule ambaye anamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira, na yule ambaye amekirimiwa Amerehemewa, amepewa hekima, hakika amepewa kheri nyingi sana. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi. Na Mwenyezi Mungu, hii ni Suratu Bakara, walakin katika Suratu Luqman Mwenyezi Mungu asema walaqad ataina Luqmana alhikmata anishkur lillah. Kwa yakini, kwa hakika, ukiona pahala pengia walaqad pameingia, basi ujue ni kiapo. Tumempa hekima, hakika tumempa Luqmani hekima. Ndugu zangu wa Kiislamu, hekima zina tafsiri nyingi sana, ila kwa kifupi, an ta'amala shay'an yanbaghi wa fi makanin yanbaghi wa fi waqtin yanbaghi. Hekima ni kulifanya jambo wakati ufaao na likapelekwa muda ufaao na likaenda kukabidhiwa yule mtu afaye. Lakini jambo likifanywa wakati ufaa usofaa au si jambo la kuzungumzwa wakati ule, basi lazima hili jambo liharibike. Ndugu yangu Muislamu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad manna 'alal mu'minin, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi, kisha ikaenda wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Hekima imetajwa sehemu nyingi sana. Nabii Allah Ibrahim katika dua zake alikuwa akiomba Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Wasa biha Ibrahima banihi wa Yaqub. Mpaka aya zinatiririka hivyo. Hekima imetajwa katika aya hizi. Hekima na busara leo katika umma wa Kiislamu zimetoweka. Laqad manna Allahu ala almu'minin, hakika Mwenyezi Mungu. Hii qad ni kitendo kutoka mbinguni, na kitendo hufahamika kwa qad wa sin wa saufa wa ta'i tanis, na ni sehemu ya viapo vile vile. Inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur, Mungu hapi ila kwa majambo makubwa. Hakika ametoa neema kubwa kwa waumini, kuwapelekea mtume atukamanao na wao, anawasomea aya zake Mungu, anawafundisha hekima na busara. Leo katika umma hekima zimekosekana, ndugu zangu wa Kiislamu. Jambo lolote ukilifanya, unaweza ukazungumza jambo lifaalo, lakini si jambo la kuzungumza wakati ule, wallahi ukawa umeharibu sana. Maana ya hekima ni kukiweka kila kitu sehemu yake, na hii ndio sunna, na hii ndio sunna. Lakini leo kutokana na madhahib mbalimbali hekima imekosekana. Dawa zetu, mito yetu imekuwa ya kuradiana na kushambuliana, inakosa ikhlas ndani yake. Kwa hiyo tufanye mambo kwa hekima na kheri nyingi zitapatikana sana baadaye. Yuko mfalme zamani aliota ndoto, Haya meno yake yote yamedondoka. Akasema, nitafutieni muawilu ruya, wale wafasiri ndoto aifanyie tawili. Akasema, mfalme, maana hii ndoto yako wewe na watoto wako nyote mtakufa, hamna adabu. Yule bwana akasema, muingizeni gerezani, kisha baada ya mimi kufa mpeni uhuru wake. Akaitiwa mfasiri namba mbili, akasema, mfalme, maana hii ndoto wewe na familia zako mtakufa, lakini mashallah wewe utakuwa mtu wa mwisho kabisa. Mfalme akasema, baada ya mimi kufa, huyu bwana mpeni ufalme wangu. Mufassiruna anasema arruya hiya hiya walmuawwil huwa huwa, ndoto ni ile ile na tafsiri ni ile ile, lakini huyu tafsiri yake imemtia matatani kwa sababu hakuitoa kwa hekima. Tuvumiliane, madhaifu yapo, tuna mapoti na makundi mengi sana, lakini kundi bora kuliko yote ni lile ambalo lina hekima. Tumejifunza sisi katika tafsiri za Qur'ani, ikitaja Qur'ani mambo mawili au zaidi ya mawili, kile kinachotajwa mwanzo kitakuwa ni kikubwa, kitakuwa ni kizuri kuliko kinachofuatia baadaye. Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbik, ud'u ila sabili rabbik, waite watu Muhammad waelekee kwa Mola wako. Kwa kitu gani? Kwa mawaidha mazito mazito, makali makali. Sikiliza, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Bilhikma, kwanza hekima ni muhimu zaidi, kisha mawaidha mazuri. Hekima imetangulizwa mwanzo. Kwa hiyo yoyote atakayefanya mambo kwa hekima, wallahi huyo ana kheri nyingi sana sana. Iko hadithi ya Bwana Mtume ikisema watu waziendee sala kwa upole na umakini, bisakinata walwaqar. Sala haziruhusiwi kukimbilia. Allahu jalla jalal anasema idha nudiya lissalati min yaumil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ikifika Ijumaa kama leo, fas'au, fanyeni haraka, kimbilieni katika maghfira tokamanao na Mola wenu, mpate fadhila zake angalau. Wacheni kuuza, wacheni kununua. Fas'au, hii hapa sa'i, fanyeni haraka, kimbieni. Sasa huku hadithi zinasema bisakinati walwaqar, kwa upole na utulivu. Huku hadithi inatuhimiza, huku aya inatuhimiza kwa sa'i, kwa haraka. Mbona inakuwa complicated? Mbona vitu havifanani? Wanawachuoni wanasema la, havigombani, viko sawa. Aya inavyosema sa'i kwa haraka, lakini haraka zenu ni katika nyoyo zenu, sio katika jawarih, viungo vyenu. Ule ukereketwa wa Ijumaa, haraka katika nafsi, lakini sio katika matendo. Sala huendewa kwa upole sana sana sana. Hadithi hii ikiwa tushakwisha kuifahamu, mara nyingi chapa ile ya Kiarabu au maandishi ya Kiarabu, wenyewe wenye lugha ya Kiarabu anasema zallatil lisan aqwa min zallati rijl, kuteleza kwa ulimi katika lugha ya Kiarabu ni kukubwa sana kuliko hata kuteleza kwa mguu. Nukta tu inaweza ikakupeleka peponi au nukta ikakuingiza motoni. Tizama maneno mawili, halaq kinyozi, khallaq umetia nukta tu, muumba jalla jalal. Inna jamali lkhallaq khairun min jamali lhallaq, uzuri aliokupamba nao Mwenyezi Mungu ni mzuri kuliko uzuri anaokutengeneza kinyozi kule saruni. Ukigeuza tu utakuwa ushakufuru. Uzuri wa kinyozi utakuwa mzuri kuliko wa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya nukta tu, nukta tu. Na mara nyingine vitabu vinakosea katika chapa, lakini tashihi iwe kichwani mwako, usiwe mtu anakal tu ukanukuu tu, basi mara nyingine unaweza ukanukuu makosa. Yuko Sheikh zamani aliona pahala pameandikwa hayati sauda shifa likulli da, Hayya, hayya ni salima au ni thuban, ni nyoka anaitwa hayatun. Hata kwenye Qur'ani, fa idha hiya hayatun tas'a, Musa akaona nyoka anakwenda mbio. Kwa hiyo hayati sauda, akaona nyoka mweusi ni dawa juu ya kila ugonjwa. Akasema baba yangu siku zote anaumwa, kumbe nyoka mweusi ni dawa. Akaingia porini akamtafuta nyoka mweusi, akampika supu, akampa baba yake, na baba yake ikawa ndo mwisho wa maisha yake. Kamuua baba yake kwa ujahili aliokuwa nao. Kumbe nukta ni moja, ilikuwa ni habat sauda, ni punje nyeusi ile haba soda, shifa likulli da, ni pozo juu ya kila ugonjwa. Ile nukta imekuja mara mbili, kaona nyoka. Pia siku zingine nini kuleta mifano hii ni ile ile hekima na busara. Yuko shekhe zamani akisomesha watu hizi sala inatakiwa ziendewe bisikin walfar, bisikin walfar, kwa kisu pamoja na panya, tena yule panya buku mkubwa mkubwa. Siku hizo yuko shekhe anawasomesha watu, watoto wawili wakahitimu masomo yao, akaambia tayari mshapata certificate zenu za kumaliza masomo, basi mshahitimu, mnaijaza kwenda nyumbani, shakusomesheni tayari, lakini nina yangu kidogo nitaka nikupeni. Mmoja akakataa, sema tushamaliza kusoma, utupe nini akhi? Acha mambo yako. Akaondoka. Yule mwingine akapiga goti kumsikiliza mwalimu wake, kumpa masikio, akamwambia ninachotaka kukufundisha ni hekima. Hivi sasa umemaliza kusoma wewe, na kama umemaliza kusoma kwenda kwako mtaani ndo unasoma upya, uwe na hekima za hali ya juu sana. Baada ya kumpa busara yule mwenzie aliokosa busara, kaingia kwenye kijiji fulani, ikamkutia Ijumaa, akawakuta kila mmoja aliohudhuria Ijumaa, kuliani kwake ana panya, kushotoni kwake ana kisu. Akasema, mambo haya mmewapata wapi? Mambo haya ya kuthibiti kwa Bwana Mtume, hii ni bid'atin dhalala wasaya. Akasema shekhe wetu ndo akatusomesha. Akasema shekhe wenu hana elimu, ni jahili murakkab. Hata kama ndo hivyo ndo useme namna hiyo. Bwana Mtume asema anzili nnas, anzili nnasa manazilahum. Na hii ni sehemu ya hekima, wape watu heshima zao. Hata kama mtu ni kafiri, kama ipo sehemu watu wanamheshimu, ile sehemu wanamheshimu, na wewe mpe heshima yake. Hivi ndo alivyofundisha Bwana Mtume. Shekhe wenu hana elimu, na sunna ya mambo ilikuwa uulize kwanza kabla hujahukumu. Wale hawajakubali wakamtia bakora, wakamweka gerezani, unatutukania shekhe wetu na sisi tunampenda. Yule mwanachuoni mwingine mwenzi wake, baada ya kusoma hekima na busara, akapita mitaa ile ile. Baada ya kupita akaona watu wanasali na panya na kisu, hakuuliza. Yeye swali lake ilikuwa moja, asema na mimi nitapata wapi kisu na panya? Watu waambia shekhe, muda wa Ijumaa utakosa Ijumaa na fadhila zake. Nyuma tu hapo kamata panya wamejaa wanauzwa. Akafunga panya wake, akafunga na kisu. Ni mwana wa chuoni, anajua uchafu na unajisi wa panya alombeba, anajua haya mambo ya visu hayako haya, lakini kwanza akaona niwe na busara na hekima, nijue nini kitatokea baadaye. Huu ni mtihani kwangu. Akasali. Na huyu alienda sawa na maneno ya Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam. Ibn Taymiyyah ni mtu wa suna sana, lakini alishawahi kusema maneno yake, ukipita pahala ukaona kuna munkar, kuna matatizo katika dini, lakini kutoa kwako nasaha kutasababisha munkari mkubwa zaidi, basi wajaba sukutu, inakupasa sehemu hiyo upate kunyamaza, usije ukafarkanisha watu, usije ukaleta matatizo. Tumia busara na mbinu nyingine. Ndio naam, hekima na busara. Na hivi ndio alivyokuwa Sayyidina Rasulullah. Tayib, shekhe akafunga panya na kisu. Ilivyomalizika Ijumaa akamfuata shekhe wao, asema shekhe, natoka safari, nilitoka masomoni na ninakwenda safari, nimepata Ijumaa yenye baraka, Nikaona umefunga panya, hasa wewe kama imamu umefunga panya mkubwa pamoja na kisu. Fadhila hizi mimi sijaziona katika hadithi, nilikuwa naomba na mimi kidogo unifundishe. Sheikh akamwambia vijana msome, elimu ni bahari. Ambia ndio nitaka unisomeshe, nitapiga goti mashaallah. Akaenda kufunguliwa kitabu kile kwamba sala huendewa bisakinata walwaqar, bisakinati walwaqar, kwa utulivu na upole. Kitabu cha shekhe kimekosea chapa, anasema bisikin, kwa kisu, walfar, na panya. Mwanachuoni akamwambia shekhe, kitabu chako kimekosewa. Shekhe kashangaa, hapa sio kisu na panya, hapa upole na utulivu. Tena ninacho kitabu chengine na chengine hivi hapa, navyo vitabu karibia vitano. Shekhe akashangaa, asema wallahi, hongera sana mwanangu, umekuja kunifundisha hekima, umekuja kunipa elimu. Sasa nitafanyaje mwaka wa 10 watu wanasali na panya na nishawaambia? Akaambia sasa wewe fanya safari, katika hii safari yako wa introduce, waambie mimi ni mwanafunzi wako, unaniachia darsa, alafu nitasomesha taratibu kule ulikopita mpaka tutafika kwenye kesi hii. Shekhe akasema jamani, namwacha mwanafunzi wangu, siku nyingi nilimsomesha, kumbe ni shekhe wake. Na hizi zote ni hekima na busara, na watu tungekuwa hivi, wallahi ule wahada na umoja ungepatikana. Ndio naam. Basi shekhe akaachwa pale, akasomesha mpaka alipofikia kwenye panya, akaambia watu upole na utulivu. Wasema shekhe, panya hapo? Akasema hapana, kitabu cha shekhe kilikosewa. Mapanya yote yakapona tena mtaani, hakuna vurugu tena. Mambo mazuri. Kisha wakasema yuko mmoja alikuja akamtukana shekhe wetu, tulimtia gerezani, tumemfunga mpaka sasa. Kuja kufungua na mkuta ni yule mwenzi wake. Kaambia vipi umepigwa? Ambia niliwapelekea hadithi sahihi ya Bwana Mtume, wao wanaleta bidaa. Na yule bwana anasema na mimi wamenikirimu, wamenipa makazi na zawadi, nimewapelekea hadithi ile ile. Wewe ile hadithi tablighi yako haikuwa sahihi, hukutumia busara na hekima. Ndo maana alopewa hekima faqad utiya khairan kathira, amepewa khairi nyingi. Ukiona watu wakigombana wanakuja kwako wasuluhishe, wallahi una hekima, mshukuru Mwenyezi Mungu. So si kila mtu anaweza kusuluhisha. Siku hizo ahli baiti wa Bwana Mtume Hasan na Hussein walimuona mtu mzima hawezi kuchukua udhu, babu hawakumkejeli na kumcheka, zee zima halijui kuchukua udhu, la, walitumia busara na hekima. So wamesoma Qur'ani ilivyo. Ile kufika mbele yao yule kijana Hasan na Huseini wakamwambia yule babu, eti mdogo wangu Huseini anasema anachukua udhu vizuri kuliko mie. Husein naye anasema ndiyo, namshinda kaka yangu. Babu akasema hebu chukueni udhu nyote nikague udhu wenu. Hasan akachukua, Huseini akachukua, wote wakachukua sawa bin sawia, hakuna alomzidi mwenzi wake. Wamechukua udhu. Babu anaulizwa, haya, toa hukumu, nani wewe ndio jaji, nani kafaulu? Babu anajitizama yeye miguu yake mwenyewe, anasema wallahi udhu wenu nyote uko sawa, kwangu mimi una matatizo. Buriktuma, mmebarikiwa watu wa familia ya Bwana Mtume, mumekuja kunifundisha mimi udhu, mimi ndio sijui kutia udhu. Kafahamu kwa njia ya usahali na hekima na busara. Sasa leo mwalimu kama hana hekima na wanafunzi wote wanakuwa katika manhaji hiyo. Watu wengi wanapenda kuijua sunna ya Bwana Mtume, watu wengi wanapenda kuujua Uislamu, lakini sisi duati tunawatoa katika Uislamu kutokamana na hekima tumekosa. Na Mtume akiamua mambo kwa hekima. Maan na baba yake waligombana katika masala ya sadaka. Walipokuja kwa Bwana Mtume, Mtume aliamua, yani sahaba mkubwa ameenda kutoa sadaka msikitini kumpa mtu kiasi ambacho nyumbani hakuna kitu. Mtoto mtu alivyokuja akaenda msikitini akampokonya yule aliopewa, nipe sadaka ya baba yangu. Yeye anatoa kitu nyumbani, si tunakihitaji. Yule mzee Maan akamwambia mwanae Yazidi, wallahi maniwaitu laka ya Maan, sijakusudia nikupe wewe. Wakaenda kushtakiana mpaka kwa Mtume, asema ya Rasulullah, mimi nimetoa sadaka, huyu mtoto kamnyang'anya mtu sadaka msikitini.
Na yule asema ya Rasulullah, baba kazidi nyumbani, si tuna njaa, kapeleka hela zote msikitini. Mtume aliwaamua akaambia, laka ma nuwiaita ya Ba'an wala kama akhadhta ya Yazid. Wewe Yazid, kile ulichochukua ushapata, nenda. Na wewe uliyotilia nia kupata kheri ushapata, haya ondokeni. Zala ikhtilaf, tofauti zikaondoka. Watu wawili walitia udhu, walitayamam, maji kulikuwa hakuna. Ukarudi wakati wa sala, mmoja akarudia upya kutawadha akasali, mwingine asema mimi nishakusha kusali. Wakapelekana kwa Mtume ile kesi. Mtume akasema wewe una ujira mara mbili uliorudia sala, na wewe lakad adrakta sunna, umeipata sunna ya Bwana Mtume. Yani kila mmoja Mtume analea ule moyo wake, na hii ndo sifa ya dai, anatakiwa mlinganiaji hekima na busara. Hii hekima ni sehemu muhimu sana, lakini wallahi kuna baadhi ya watu misimamo yao imekuwa ni mikubwa, ni mikali, na wanajua dini hasa ni kutukana, ni kutuhumu. Milele dini upande huo haitofahamika. Waite watu bashiru wala tunafiru, yassiru wala tuassiru. Mtume anaambiwa fanya mambo mepesi, anasema Mtume kutuambia yassiru wala tuassir, fanyeni mambo mepesi, msiatie uzito. Bashiru wala tunafiru, wavuteni watu msiwafukuze. Lingania kwa busara, lingania kwa hekima, mpe mtu heshima yake, mpambe mtu, mfanyie ikram, hatimaye ataifahamu dini ya Mwenyezi Mungu. Usimpe maneno makali, zungumza naye kwa upole. Wakadhalika kana Rasulullah, na hivyo hivyo ndo alivyokuwa Bwana Mtume. Makafiri wa Maka wakimtusi, wakimkejeli, wakimzomea, wakimfanyia maudhi, lakini tulichokiona katika vitabu vya siari, fi kutubi siari, vitabu vyote vya historia, tunaambiwa kana yuqabiluhum bilhilmi, watu wasoswali, watu ambao ni washirikina, Bwana Mtume alikuwa akiwakabili kwa upole. Je, wewe watu wanaowalingania au jamii iliyokuzunguka unaikabili kwa upole? Au fikra yako shekhe fulani ni mtu wa bidaa kusema yuko juu sana, vipi tutamshusha katika bidaa yake asipate kusema? Wewe unamkabili nani kwa upole? La ikraha fi din, hakuna kutiana karaha na kulazimishana katika dini. Anas bin Malik yasema, wacha dini hizi kazi za kawaida, nilimhudumia Mtume tokea niko mtoto mdogo, akili haijakuwa, lakini hajawahipo Mtume kunaambia ya Anasi, laqad amartuka kadha ifal kadha wa anta faalta kadha walimadha faalta kadha wa ana amartuka kadha. Hajaniambiapo Mtume Anasi, wewe nimekutuma hivi unafanya hivi, kwa nini umefanya hivi na mimi sijakwambia hivi? Hajawahi kusema hata kwa bahati mbaya. Yuqabiluhum bilhilmi, akiwakabili watu wote kwa upole. Lakini si upole tu, mtu yoyote utakapomwendea kwa upole atakuelewa. Wasabru, na Mtume akiwa mutahammali, mvumilivu, hana hasira, anamlingania mtu mpaka mtu anaelewa. Mtu anarudisha majibu mabaya, Mtume anarudisha majibu mazuri, anatafuta mbinu. Wala afwi, kuna matusi, kuna kejeli, akiwasamehe kwa wingi sana. Watawadhu, kisha akijishusha, wala hajioni kwamba yeye ndo mkubwa, ndo anajua na yeye anapata wahai. Mimi na wewe safu awal, umetoka ibtidaia, sijui upo thanawia, ushafika thanawia, basi wewe ndo shekhe, hatukuwezi. Ukikamata mimbari utaka kunyanyuka nayo, watu wote ni washirikina, msafi ni wewe, kila shekhe una mradi wewe. Umeona wapi kutoka kwa Bwana Mtume? Rekebisha msimamo. Na mwisho unaingia katika madhara ya kusengenya, kuzungumza tu wenzi wako Waislamu, wale watu wa bidaa, washirikina, wale hawaijui sunna, hawajui nini. Mbona Mtume hakufanya hivyo? Hivyo watu hawalinganiwi. Utajiona nuko ndani ya dini, lakini fikra huna. Kila mmoja kwako ni kafiri. Wala tushaddidu dini ya akhi, usifanye dini ngumu, itakushinda dini. Hajaifanya mtu dini kuwa nzito, kwa hakika imemshinda. Jazba, Haitakiwi. Kuna baadhi ya mambo ukiyafanya ule Uislamu wako utafana, utakuwa mzuri. Kuna wake zao hawaenjoy katika familia, mke ndani ya mageti kafungiwa, haendi msibani huyo, haoni ndugu huyo, kaolewa na mtu zaidi ya Mtume. Allah. Wako wanawake dhaifu kweli kweli, waambia hii ndio sunna. Hata wakiumwa hawaruhusiwi kutumia dawa wala kufanyiwa ruqya, mambo yote ni bida, ni haram, ni haram. Waislamu tuzindukane jamani, tujiongeze hata na akili kidogo. Uislamu mbona haujaja hivyo? Leo sisi baada ya mambo ya faida na elimu za wanawazuoni tufundishwa, mtu mwaka 15 yeye anasomea madhahibi tu, dhehebu hili sahihi, hili si sahihi, hili nitariradi hivi. Isiwe hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, lazima tupendane kwa ajili ya Allah, tuheshimiane. Hata haya mambo ya ikhtilafu yalianza siku nyingi sana, wanawachuoni wakisameheana wenyewe, wanasema yale ambayo tunakubaliana tusaidiane na yale ambayo tunakhtilafiana tusameheane. Walikuwa na insaf na usawa na amana katika elimu zao, wakiungana. Mtu wa maulidi hamtukani asofanya hadhara za maulidi, na yule asofanya hamtukani anayefanya hizi hadhara za maulidi. Wote walikuwa na insaf, wakitukuzana, wakiheshimiana, wema waliopita. Lakini leo kuna baadhi ya watu kukufurishana, hata salamu hakuna. Kilichokosekana ni akhlaki njema, ni tabia njema. Kuna baadhi ya watu wanaona tabia ni kitu chengine, Uislamu ni kitu chengine, mwish sahiha, sio sahihi. Kumbe Uislamu ndio tabia na tabia ndio Uislamu. Na hata Mtume akisema akrabukum manzilatan yawmal qiyamati ahasinukum akhlaqa, jirani na mimi siku ya Kiyama miongoni mwa nyie Waislamu ni yule ambaye alokuwa na tabia njema, tabia mzuri, hadhuru wenzi wake, anatoa chake, anabashasha na wenzi wake, anamsalimia kila mmoja. Wewe utakuwa bora kuliko Mtume. Miongoni mwa sifa za Bwana Mtume, mwaliko wowote atakaopewa akienda Sayyidina Rasulullah, alafu ilikuwa Mtume akuanza yeye kumpa salamu. So yule anayemwanzia mwenziwe salamu huwa baida min alkibr, yupo mbali na kiburi. Mtume akisalimia mpaka watoto wadogo. Leo wewe, kuna baadhi ya watu wallahi huwasalimii, unapiga kikumbo, alafu eti wewe ni mtu wa sunna. Sunna hizo kakufundisha nani kama sio sunna za kiibilisi? Au mtu akikusalimia pamoja ni faradhi, huitikii, unamtia aibu mwenzi wako, kisa unaona hayupo katika minhaji yako na akida haijui. Sasa akida ataijua kwa kuwekeana vifundo namna hiyo? Mtizame Mtume. Mtume hajali anasalimiwa na Abu Jahal, Mtume hajali anasalimiwa na mshirikina. Mtume alikuwa akisalimiwa anatoa mkono, na akikupa ule mkono hakuachii mpaka umwachie wewe, kisha anageuka mwili mzima mzima kukusalimia Rasulullah. Wewe akhurafi huyu, wewe mshirikina, mambo hayaendi hivyo. Tasamahu, sameheaneni, vumilianeni, na ikhtilafu ni sehemu katika maumbile yetu kiasi ambacho hatuwezi kuepukana nayo. Kwa hiyo nasaha yangu kwa talabatul ilmi, tutafuteni minhaji za usahihi za Bwana Mtume Muhammad, tusome maisha ya Bwana Mtume, tusiwe wakali, tuwe wapole ndugu yangu Muislam. Na hizi ndo akhlaq za sahaba wa Bwana Mtume. Wao walikuwa hawana maneno mengi kuvimba katika mimbari. Wao walikuwa wakisema tu kunu mithluna, kunu mithluna, kunu mithluna. Nyinyi mkitaka kuwa Waislamu kuweni kama sisi. Haya, na wewe waambie watu kuwa kama mimi, kama watakubali utakuwa kama wewe. Hata mke wako nyumbani kakuchoka, hata wakwe zako mmewaita ni washirikina. Kuna baadhi ya watu wana matatizo sana. Kaenda pahala kaozeshwa binti wa watu, baadaye anaanza kumchallenge mkwe, anamwambia mkwe, akida yako sio sahihi, akida yako ni batili. Hatimaye anambebesha mtoto wa watu misimamo isiyoeleweka, kisha mtoto anatengana na mzee wake, hawana salamu, mzee ni mshirikina, mzee hajafahamu, mzee hajajua, wao ni watu wa peponi. Kuna alolaniwa kama mtu anayetenganisha mtu na mzazi wake. Zinduka we binti, wewe pepo yako bado haijaisha chini ya mzee wako.
Katika Surat Luqman iliyoitaja hivi sasa, Mwenyezi Mungu angekuwa na uzarau mawaziri, basi ilikuwa ni wazee wawili. Allah asema anishkurli wali walidaika wa ilayya almasir. Shukrani zake Mwenyezi Mungu kaziungamanisha na wazazi wako wawili, mun'imil awwal thumma mun'iman, anayekufedha mwanzo yeye, kisha na wazee wako wawili. Kama utasema namshukuru Mungu, wazee sina haja nao, bado ndugu yangu Muislamu, mshukuru Mwenyezi Mungu, shukuru na wazee wako. Na ingekuwa sio huyo mzee, wewe ungezaliwa? Heshima iko pale pale, mpaka Mungu akasema wa injahadak, kama wazee watakushurutisha katika mambo huna ujuzi nayo, tena mabaya ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kweli tauhidi ni muhimu, kweli wazee ni muhimu. Allah anasema fala tuti'huma, usiwasikilize wakikuhusia machafu, lakini usiwakate, waheshimu. Ni Allah mwenyewe asema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, katika dunia andamana nao kwa wema. Mzazi leo kwa akida ulioipata na wazazi unawatenga. Tuzindukeni Waislamu, tumwombe Mungu atupe busara, hasa vijana wa leo tunaoingia katika masala ya kiilmu. Baada ya kuyasema machache hayo, nimekusha kusema insha Allah tuna safari ya Burundi. Nilisema siku ya jana itakuwa Jumamosi, lakini kwa fadhila za Mwenyezi Mungu itakuwa Jumapili, ndio tiketi imepatikana, na hatutochukua siku nyingi illa ayama maadudat, masiku machache kabisa ya kuhesabika. Imezidi penginepo ni wiki kasoro na kidogo, ni siku chache tu za kuhesabika, kisha tutarudi Tanzania, Dar es Salaam. Kuna baadhi ya watu wametupa mawasiliano yao, wamekuwa na wasiwasi kwamba basi zile huduma zetu za matibabu na ushauri na madawa mbalimbali zitakuwa zimesimama kwa muda. La, zile zinaendelea kama nipo, ndugu yangu Muislamu, zile zinaendelea kama kawaida, kama nipo, lakini nimeona tu nitoe taarifa kwa sababu kuna simu nyingi sana za watu wa Burundi pia wakihitaji zile huduma zetu. Angalau hatutowahudumia, lakini kuwasikiliza, niwape taarifa kwamba naingia pia insha Allah katika nchi yao tukufu ya Burundi. Ndio maana nikatoa taarifa, na huwa nikienda pahala kufanya muhadhara huwaga sichukui mara nyingi hata zaidi ya siku tatu. Kwa hiyo nitakuwa masiku ya kuhesabika machache, na huku mawasiliano yataendelea kama kawaida, huduma zetu za matibabu ya sunna zitaendelea kama kawaida, madawa yote kama kawaida, na huko tutakapokwenda pia nao watapata zile fadhila zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametufadhilisha kwazo. Watapata dua baadhi ya sehemu, watapata dawa kidogo, lakini pia na mawaidha watapata. Tazungumzia insha Allah kila sekta, tazungumza na wanafunzi tukipata fursa wenye kulingana na sie, tazungumza na kina mama, tazungumza na kina baba, tukipata fursa ya kuzungumza na ulama tutazungumza nao. Lakini alhasir, dini yetu haiendi kwa tabakati. Wote watu wote tunataka wapate ujumbe, hata viziwi na vipofu, wagonjwa na wazima. Tukipata fursa pia mahospitalini insha Allah tutaingia kwenda kuwalingania waja wa Allah, penginepo ndiyo sehemu zao za mwisho mwisho kabisa, wakapata maneno ya Allah wakakumbushwa. Bila kusahau mama yetu kipenzi, Mwenyezi Mungu amjazie jaza ya kheri, alikuwa na kansa katika shingo yake. Mama huyu ni mama yangu binafsi mkubwa. Wakati anasafiri kutoka sehemu moja kuja pande zangu hizi, alinipigia, namshukuru Mwenyezi Mungu, simu. Baada ya kunipigia simu akaniuliza hali yangu kadri inavyozidi kuwa mbaya nifanye nini? Nikamwambia zidisha sana kauli hii ya la ilaha illallah. Akanipigia tena, nifanye nini tena la ziada? Nikamwambia hakuna zaidi ya hilo, ukithirisha la ilaha illallah alafu leta istighfari ya madhambi yako, na kadri inavyozidi kuwa mbaya zidisha la ilaha illallah. Nazungumza naye yuko ndani ya gari, akazidisha la ilaha illallah, la ilaha illallah mpaka kumbe ndo roho yake ikatoka. Huyu alikuwa mgonjwa, nilipata kuzungumza naye alhamdulillah.
Lakini bila kusahau kijana mwenzetu, nikimhifadhi jina, lakini Allah amtangulie katika mambo ya kheri. Kijana huyu aliugua na alikuwa musahara, amefanyiwa sihiri, inaonekana amerogwa kijana huyu, kwa sababu sihiri ziko. Baada ya kurogwa, kwa akili yake na taufiki ya Allah, yule kijana wala hakuwa mtu wa ibada hivyo, akataka kupelekwa kwa waganga na hali yake mbaya, wallahi akakataa. Kishapelekwa akaona mambo sio ya kuchinja mbuzi, lakini ana shubaha mambo yale waganga kwamba ngoja tuwachinjie walimu mbuzi. Hapo hapo akasema sitaki, hii ni shirki, hapa msinirudishe, nitafutieni kwa shekhe anisomee dua. Basi akaletwa kwangu na mimi nilipata baraka kumsomea dua kijana mwenzetu yule. Katika dua za ruqya nilizomfanyia alipata nafuu kwa ghafla, lakini ile nafuu hali yake ilikuwa imedhoofika, akapona kila kitu. Siku ya mwisho nishawaruhusu, nendeni basi, nendeni. Wakazidi kubaki pale, lakini akaniita yule kijana akaniomba nimuhusie sana. Nikamuhusia na akaniomba nimpatanishe na kila ndugu. Mwisho kabisa akaniuliza swali, hali yangu ikizidi kuwa mbaya nifanye nini ustadhi? Nikamwambia tamka hichi kilma kuanzia sasa iwe ndio dhikri yako, mimi sijui ya la ilaha illallah, tena tamka kwa nguvu mpaka nisikie. Basi siku hiyo nikamwona akazungumza la ilaha illallah mpaka roho yake ikamtoka. Huyu kijana nilishangaa sana. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Mtume anasema yule mtu ambaye tamko lake la mwisho itakuwa ni kilma hiki cha la ilaha illallah atakwenda peponi. Huyu mbona alikuwa si mtenda ibada, mbona kaafikishwa? Nikagundua kwa sababu amekuja kutibiwa kisheria, kwa sababu ukisomewa ruqya sharia pia unapata msamaha wa madhambi hata kama hujapona hapo hapo. Miongoni mwa faida umeingiza akaunti yako ya kiakhira. Kwa hiyo pia tukija huko, wale watu ambao insha Allah Mwenyezi Mungu amewajalia afya lakini waliteleza akaenda katika shirki, basi watubu kwa kufanyiwa zile ruqya za sheria, japo hatutokuwa sana special na jambo hilo, kwa sababu nafikiri hakutokuwepo na misafara kubwa zaidi, ni ziara ya dawa. Lakini kama una mambo mazuri huwezi kuwanyima wenzi wako. Kwa hiyo pia watu nawahimiza wawe wanapenda kufanyiwa ruqya ya sheria na mashekhe kila pande, mambo haya wayaweke kwa wingi kila sehemu, kheri itapatikana na umma utaacha kwenda kwenye shirki, utarudi katika tauhidi biidhnillahi jalla jalalu. Kwa hiyo Waislamu, hata wagonjwa insha Allah tutazungumza nao. Nimepata kuzungumza na wagonjwa wawili watatu wakaondoka. Hata mara ya mwisho kuna mtu mmoja, usimkatie mtu tamaa. Siku hiyo nilipata kupelekwa pahala nikazungumze na mtu uungu, wallahi nikasema huyu alionileta kweli kaniamulia. Mtu alikuwa amelewa sana. Sasa nikasema huyu ndo nimeitwa nimlinganie, lakini nikasema wacha nifanye dawa. Ingekuwa ni jazba zetu za kileo, sema huyu mushriki huyu fi nari jahannama. La, usiseme hivyo. Wallahi nikampa maneno ya Allah, mlevi yule akatulia. Pombe zilipompoa nikampata tena, nikampa dawa, akaniambia nakumbuka nilomwambia jana. Wallahi nikamlingania, nikamlingania, mwisho nikamwambia basi insha Allah, ili upate taufiki, tenga hata muda, nenda hata na yale makundi ya dawa na tablighi, utapata imani, utakuwa mstaarabu. Nikamlingania hilo jambo, akasema insha Allahu taala nitakwenda, hakuna wasiwasi wowote. Hajaenda, akashikwa na homa ya ghafla. Ile homa ilikuwa serious kweli kweli, hakuweza kusimama, hakuweza kuzungumza na kauli ilikata. Lakini nilipofika mimi alinyanyua sauti yake, nikamwombea dua. Baada ya pale nikaondoka, akanifuata na ile hali yake taabani, yuko hoi kweli kweli. Akanaambia, nakuomba ndugu yangu, nakuomba. Unaomba nini? Nipeleke kule ulikonaambia sijui siku tatu. Nikamwambia kule hawendi wagonjwa, subiri upone. Akaambia ustadhi, mimi nipeleke, mimi napona wapi bwana, nipeleke. Nikamwambia unapona? Akanambia we ni ustadhi, mtu akishaongea hivi ushamuelewa, nipeleke. Basi wallahi nikamsihi wacha upoe.
Akarudi mnyonge, lakini nikamwambia insha Allah, nikampa adhkari, leta istighfari kwa Allah. Kurudi nyumbani kwao hakufika, roho yake ikamtoka. Tizama umma. La mwisho la kumalizia, nsikuchoshe Muislamu, hata walikuja watu kumlingania kibaka mkabaji kweli kweli. Naam Waislamu, huyu kibaka akafanyia istizai mashekhe. Baadaye wakamfuata tena, bwana fadhal, twende msikitini. Kibaka akawaambia kufanya nini? Twende ukasali. Baadaye magharibi akawaambia baadaye, basi wao wakamwambia baadaye si tutakuja. Walipokuja magharibi akawaambia yule kibaka, twendeni huko huko msikitini, wacha nivae. Akaenda na kibukta chake msikitini. Watu wote wanashangaa, huyu kibaka leo anaenda msikitini, atapiga hodi msikitini. Kuingia wakasali salatu magharibi. Walipomaliza kuswali, kibaka kaganda kwenye sijida, wakamwamsha kwamba swala haiendi hivyo, waamka. Kumbe wajuzi kakauka, kafa kabisa pale pale, kafia kwenye sijida. Kuna sehemu iliyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ya Maryam usjudi warka'i. Angalia Mwenyezi Mungu anatanguliza kusujudu kisha rukuu. Kibalagha kuna jambo, ilikuwa ianze rukuu, si ndio inaanza kisha sujudi, isipokuwa sijida imefadhilishwa ni kubwa kuliko hata kurukuu. Sasa leo kibaka wa nje, mzururaji mtaani, kapata maneno ya dini, wallahi kaenda kufia kwenye sijida. Mimi na we kila siku tuko msikitini, hiyo nafasi unaililia, lakini hutoipata. Sio rahisi kuipata nafasi hiyo. Mara ngapi watu wamejipiga msikitini, mwisho kabisa anaenda kufia guest house. Kuna siri ndani yake. Tumuombe Mungu mengi, lakini ile penalty ya mwisho tubutue. Kufa sio tatizo. Hata leo katika hutuba yangu ya Ijumaa niliwaambia watu niombeeni dua, insha Allah niende kila pahala nirudi salama, lakini japo nikifa msiseme ni kijana kaondoka mapema. Kufa sio tatizo, bali tatizo umekufa kufa vipi? Kwa sababu mtoto atakufa, mzee atakufa. Kwa hiyo kufa sio shida, shida umekufa vipi? Umekufa katika taa ya Allah. Kwa hiyo tuwe na busara na hekima, tuongee na watu wote, tuwe na subra, tuwafanyie mapenzi, hatimaye wataikubali dini ya Allah. Kwa hiyo inshallah tutakwenda Burundi, tukipata fursa tutaingia na Kigali, tukipata fursa tutaingia na Kongo. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, tumeziona comments zenu za kutukaribisha, asanteni sana, tunakupendeni kwa ajili ya Allah. Lakini na hao waliobakia, huduma zetu bado zitaendelea huku huku Tanzania, watapata insha Allahu taala. Tusameane kwa madogo ya hapa na pale. Nikutakieni kheri wa jazakumullahu khairan ala husni simaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.